E bwana, tunaiangalia Simba na Yanga kuelekea kwenye game zao za kimataifa. Wote wanaenda kuwakabili Waarabu, mmoja Misri, mmoja yuko Tunisia. Tuanze na Yanga. Umeiona Yanga dhidi ya Mashujaa, unategemea utakuwa mchezo wa aina gani?
Yeah, of course ratiba imekuja sehemu nzuri sana kwamba timu ambayo tunaifahamu kama namba moja barani Afrika kwa maana ya Al Ahly kutokea pale Cairo nchini Misri wanaenda kupata burudani kutoka kwenye timu ambayo ina ladha tofauti kabisa hivi sasa, tofauti na ambavyo tuliiona msimu huu ikiwa imebadilika kwenye maeneo makubwa. Yanga Afrika ukiwatazama kwa jina la Yanga Afrika, kwa maana la Yanga wanaenda kucheza na Al Ahly, unaweza ukapata ukakasi kuamini kwamba Yanga anaweza akapata matokeo either sare ama kushinda kwenye ile mechi. Lakini ukirudi kwa aina ya kocha ambaye wako naye, aina ya wachezaji ambao wamefanikiwa kuwapata, unaweza ukaamini moja kwa moja swala la kupata hata alama tatu ugenini kwa Yanga Afrika, tena kule kule Misri, inawezekana. Ni ngumu na kukumbuka, yani kukumbuka ni ngumu kwamba mara ya mwisho Al Ahly amefungwa lini nyumbani kwao tena hivi kiolela olela akiwa anataka matokeo, lakini ukiishi kirekodi na kupa wakati mgumu kuamini kama Yanga anaweza kapata alama tatu. Lakini mimi binafsi naamini kwa aina ya wachezaji ambao wako Yanga, momentum waliokuwa nayo, morali hivi sasa wanatamani kufanya makubwa zaidi. Huko nyuma walizomewa kwamba katika kundi la Waarabu wao ndo watachagua nani waondoke naye wapishe kwenda hatua inayofuata. Kwa naamini kabisa Yanga hana cha kupoteza. Huu ni mchezo ambao natamani hata angekuwa kocha Gamondi, yani kocha wa Yanga Afrika wa sasa atumie brain ya Gamondi ya kwamba no retreat no surrender, kwamba umeona kwamba liwalo na liwe, twendeni tukapambane tupate matokeo, kwa sababu kama Yanga anapata alama tatu ugenini kwenye hii mechi dhidi ya Al Ahly, ni wazi anaenda kufuzu moja kwa moja, kwamba si kwamba tu kwa point atakuwa kawazidi mbali wenzake, lakini unaona kabisa mazingira ya yeye kufuzu kwenda hatua ya 16 bora yanakuwepo kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo atapata kule Misri.
Kwamba liwalo na liwe.
Kwa hiyo naamini Yanga Afrika akiondoka na akili ya kwamba anaenda kutafuta matokeo ya ushindi, kakosa kosa sare, hata akifungwa hana cha kupoteza. Mimi naamini Yanga Afrika anaweza akapata matokeo mazuri, lakini akienda kwa aibu kwamba okay, twende tukacheze labda tukazuie, tukifungwa tano tutazomewa sijui nini na nini, ile ndio itawatesa. Lakini naamini wana kikosi kizuri cha kuweza kumfunga Al Ahly nyumbani.
Maingizo mapya Depu, Okello, Damaro, ukijaribu kuangalia haya maingizo unaona yanawapa faida gani kuelekea mchezo wa kesho kutwa?
Wachezaji wote wawili hao kwa maana au watatu na Damaro ukimweka, kila mmoja na nafasi yake ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika. Labda mno ukiangalia labda Damaro kidogo, lakini ukiangalia kwa nafasi ya kiungo nyuma ya mshambuliaji, aidha pembeni ama katikati, unamwona kabisa Allan Okello ana nafasi ya kwanza kucheza kwenye first 11 kwa kila ambacho amekionyesha kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Simaanishi kwamba nimepima uwezo wake kupitia mechi ya Mashujaa, hapana. Mashujaa ile mechi na yenyewe alijichanganya, lakini na mtazama na kumzungumzia Okello ambaye tumemwona kwenye mashindano akiwa na timu ya taifa ya Uganda, akiwa na Vipers, kwa kile kitu ambacho amekionyesha. Ninaamini na ana kiu ya kuonesha kikubwa zaidi, kwa sababu Okello njia ya kuja Yanga Afrika ni njia ya kupita kwenda Ulaya. Huwezi ukaenda Ulaya bila kumfunga na kumsumbua Al Ahly.
Wewe unaamini timu kutoka Tanzania ikiwa Yanga ana uwezo wa kupata alama tatu ndani ya Misri?
Inawezekana, inawezekana Pablo. Mtazame Yanga Afrika namna ambavyo amejijenga. Hata ukisikia labda leo hii Yanga Afrika yuko sokoni anatafuta mchezaji, utapata ukakasi kwamba okay, anatafuta mchezaji, ni mchezaji yupi na eneo gani ambalo anaenda kucheza huyo mchezaji. Maanake una timu ama squad ambayo imekamilika kila idara, ukianzia kuanzia kwenye goalkeeping hadi idara ya mshambuliaji imekamilika. Mimi tutaibeza na kuizodoa Yanga kiushabiki shabiki ule, labda mashabiki wa Simba wataizomea Yanga, wataikosoa, lakini ukirudi kwenye uhalisia, juzi nilisema Yanga Afrika hii ukipeleka kwenye ligi ya South Africa si ajabu akawa bingwa mbele ya Mamelodi.
Kivipi?
Kwa sababu Mamelodi tunamuona anavyocheza. Ukimfananisha Mamelodi anavyocheza hayuko mbali sana na Yanga Afrika, na hawa mabwana walishe kukutana, si ndio? Yanga akapata sare ugenini kwa Mamelodi ikiwa ni mechi za kutoana. Sasa what if wanakutana kwenye ligi kwamba okay, Yanga kahamia ligi ya South Africa, watacheza na Sekhukhune, sijui watacheza na Super Sport, watacheza na Kaizer Chiefs, watacheza sijui na Stellenbosch, wote atawabonda bonda hawa, labda atasumbuana na Mamelodi kwa sababu hata Orlando ni msimu uliopita walikuwa bora, siamini kama watakuwa na momentum ya kuwa bora kwenye misimu ya hivi karibuni back to back. Kwa hiyo Yanga Afrika wamejiweka kwenye uzani ambao ni mkubwa, ndio maana hata sasa ni mechi 7 labda hadi 8 hadi 10 zimechezwa za ligi, lakini ni rahisi kuamini kwenye ligi ya Tanzania bara bingwa ni Yanga Afrika na si timu yoyote.
Yaani tunaposema bingwa Young African na sio timu yoyote, ina maana kwamba hakuna timu ambazo inaweza kumpa ushindani.
Sasa kama mtu anapigwa tano kaka, timu ambayo tunaiita Mashujaa, timu ambayo inamiliki wachezaji ambao pia wana damu ya upambanaji kwa maana ya kazi yao ya jeshini. Si wanajeshi Mashujaa hawa wamekula tano shehe pale KMC.
Ndio.
Sasa kama umekula tano kwa Yanga Afrika ambaye wewe ni Mashujaa, tunataja moja ya timu ngumu kwa sababu ligi yetu ya Tanzania timu ngumu utaitaja uwanjani ni Mashujaa, Pamba, JKT Tanzania. Hizo ndo timu ambazo zitakusumbua. Sasa kama yule mmoja wa timu ambazo ni ngumu kala tano, wewe nani usile tano, sita, saba, inawezekana kabisa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga Afrika ana upepo mzuri sana msimu huu wa kufanya vizuri ndani na nje. Ni kama Arsenal kwamba kwenye UEFA anaongoza, kwenye ligi anaongoza, ndivyo ambavyo namuona Yanga Afrika ana upepo fulani wa kiArsenal kwa msimu huu. Namuona anafika mbali wa ubingwa, yani msimu huu namuona Yanga ana DNA ya ubingwa, ndio maana kaenda kuchukua ubingwa kwa mazingira magumu sana dhidi ya Ibenge kwenye michuano ya Mapinduzi.
Yaani wa ubingwa ubingwa.
Tusiibeze level ya mashindano ile, lakini tutazame ushindani wa uwanjani alioupata na seriousness ambayo Yanga waliiweka. Ibenge aliwapumzisha kina Faisal, lakini Yanga kwa kuwa anataka kitu wamewaleta kina Pacome, wamewaleta kina Job, wamezima mwanzo mwisho, wamecheza. Manake hao wana ajenda ya kukusanya kila kitu anachoshiriki. Ndio maana nakwambia ni rahisi kwenda kushiriki hata ligi ya South Africa kwa kuwa wanaweka malengo wakachukua ubingwa. Ndivyo ambavyo naamini Ahly huyu ana nafasi kubwa ya kushinda mbele ya Yanga, lakini Yanga akimfunga Ahly sitoshangaa kule Cairo.